Wakatoroka wote.
Wakatoroka wote, nikabaki peke yangu.
Huyu mama ulikuwa unampea kazi, unamwambia niuzie hapa,
Yes, ananisaidia kutoa hata vitu, customer akikuja ananisaidia kutoa, anampea na ananipea pesa.
Akaendelea hivyo,
Yeah. Kumbe ni wivu inamuuma, ananisoma vile niko.
alafu mwishoni
Mwishoni nikastukia tu nimeanza kufura miguu. Hata sikuambia, nilienda tu peke yangu hospitali mara ya kwanza. Nikatibiwa huko, wakaniambia damu hakuna.
damu imeisha.
Imeisha. Sasa nashangaa nini imenyonya.
Ulikuwa na pointi ngapi? Ulikuwa na pointi ngapi ya damu kwa mwili? Inapimangwa na pointi ama hawakukwambia?
Nilikuwa na 4 mara ya kwanza.
Ulikuwa na 4. Sema shetani ashinde. Unajua damu inafaa kuwa point kama lita 1, 2, 3, 4, inafaa kuwa 12 na kwenda wapi? Kwenda juu. Lakini damu ya mtu ikifika lita 4, huyo mtu hata macho inapotea. Na damu inaisha kwa mwili, roho inakosa damu. Kwa hiyo mtu anaishi hivyo. Lita 4. Wakakwambia uko na lita 4.
Tangu nizaliwe.
Lakini sasa vile uliungana na huyo mama ulianza kulazwa.
Yes.
Biashara yako akachukua.
Ikachukuliwa tu hivyo nikabaki kwa hewa.
Ukabaki bila chochote.
Bila chochote. Hata alihakikisha pesa yenye niko nayo iende hospitali hivyo na ilienda hivyo.
Pesa yenye ulikuwa nayo ya mwisho ukapeleka hospitali.
Kapeleka huko na nikabaki bure.
Ukabaki bure.
Ndio.
Na Bwana naye akaenda.
Kaenda huko.
Ukaachwa sasa peke yako.
Niko tu peke yangu vile niko hivi.
Lakini sasa si Mungu alikuponya kwanza.
Amen.
Alafu uliniambia ulienda hospitali kama miguu imefura, hauvai viatu.
Sikuwa navaa viatu.
Hii kiatu ulianza kuvaa lini? Juzi vile umepona. Umekaa miaka ngapi bila kuvaa viatu?
Miaka 3.
Hii viatu umevaa leo.
Ndio nimevaa nikitoka hospitali.
Vile tuliomba ukiwa hospitali ukatoka. Ulipona na ukatoka na ukakuja ukavaa viatu zako.
Ndio.
Lakini hii kiatu unasema umekaa miaka 3.
Ilikuwa tu kwa nyumba haivaliwi.
Miaka mingapi?
3.
Sababu ya miguu kufura na magonjwa. Si Mungu awarudishie maisha kwa jina la Yesu. Aliyerudishia huyu afya na wewe pia akurudishie afya yako. Aliyerudishia huyu maisha aishi tena, nasema na wewe utaishi tena kwa lazima, kwa jina la Yesu lazima utaishi tena. Hii madhabahu iko na nguvu. Iko na nguvu na inaweza. Huyu mama anasema miaka 3 hajaivaa viatu zake. Hizi juzi vile Mungu amemponya ndio maana anavaa hizo viatu. Alitendewa mambo mengi mengi, aliumizwa. Najua kuna wengine mko hapo mumeumizwa kuliko huyu. Lakini nasema huyu Mungu wa hii madhabahu awatetee na awapiganie kwa jina la Yesu. Mumrudishie simu yake isipotelee huko katikati. Mumrudishie simu yake, rudishie simu yako sasa. We, mwambie aende aishi. Mwambie abarikiwe. Mungu ampe maisha mazuri. Alinde afya yake. Chochote alipoteza, mwambie kwa imani, mwambie chochote ulipoteza urudishiwe tena. Ulipo mara nyingine tena. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo ujue watu wanaweza kufanyia vile wanataka. Watu wanaweza kufanyia vibaya. Umeelewa? Kuna mtu ako determined kuona amekuzika. Lakini nasema huyu aliyekuwa determined kuona anakuzika kupitia uende umuzike yeye mwenyewe. Nasema kupitia madhabahu uende umuzike yeye mwenyewe. Inawezekanaje huyo mtu mnajuana?
Jana.
Ni landlord. Landlord. Ni wa kwenu?
Yeye ni Mkisii, mimi ni Mluhya.
Yeye ni Mkisii, wewe ni Mluhya. Hata hamjatoka mahali pamoja. Lakini aliamua kabisa atakumaliza. Akaamua kazi yake atafunga. Huyu anasema alikuwa na biashara kubwa, anamwambia uzie ule customer ile, uzie huyu customer hii, uzie huyu customer hii. Hakujua atamtupia magonjwa na atamtupia maroho za rejection na atamharibu. Customer walienda wote, hawakubaki hata moja.
Walienda tu wote, hakuna.
Unafungua kazi yako kutoka asubuhi mpaka jioni na hakuna mtu ananunua.
Hakuna.
Na wanakupita wote,
Wananipita tu.
wanaenda kwake.
Ndio.
Sasa usiulize watu wananyang'anywa nyota kwa aji, usiulize watu wananyang'anywa nyota aji. Hiyo ni kunyang'anywa nyota ya nini? Ya biashara. Hivyo ndio mtu nyang'anywa nyota ya nini? Usiulize. Kuna wengine wanasemanga, unasema watu wananyang'anywa nyota aji. Sasa ujue hiyo ndio njia yenye mtu ananyang'anywa nyota. Hivyo ndio mtu unyang'anywa nyota. Huyu mtu ni landlord, ana biashara yake, ana manyumba zake. Huyu maskini wa Mungu anamuuliza nini? Anamuuliza nini? Nasema aliyeamua vita juu yako leo, ukitumia mwili na damu ya Yesu, aanze kuugua. Kama ni kuugua, aanze kuugua katika jina la Yesu. Sababu kama wanaweza tuma magonjwa kwako, wewe mbona usitume magonjwa kwao? Kama wanaweza tuma magonjwa kwako, mbona usitume magonjwa kwao? Kama wanaweza tuma hasara kwako, mbona usitume hasara kwao? Kama wanaweza tuma umaskini kwako, mbona usitume umaskini kwao? Sema hii yangu nawatumia katika jina la Yesu. Uelewe vitu zingine. Ni vizuri ukija hapa usome na watu. Labda nikikufunza utasema hizo vitu pastor anasema ni zake, ni mastori. Sasa haiwezi kuwa story sababu umeiona, na inafaa ukiona uelewe, na ukiona wamekuja na wameanza kufanya hivi na hivi, uelewe pia vile utafanya. Lakini mama, Mungu akubariki, uishi maisha mazuri. Unaona mpaka umebadilika, umeng'ara, umekuwa very beautiful. Sasa nimwombee aende apate Bwana, aende aolewe na apate watoto kwa jina la Yesu. Mwambie pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo. Pokea ndoa, pokea chochote utahitaji. Hakuna mtu mbaya, mtu ni kuharibiwa, uharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu mbaya, mtu ni kuharibiwa. Anafanyaga nini? Anaenda anaharibiwa. Sababu hao watu wote ni mfano wa Mungu, lakini watu wanaendaga wanaharibiwa. Ile sura ulikuwa nayo wanakuondolea, wanakupea sura nyingine. Huo mwili ulikuwa nao mwili mzuri, wanakuondolea, wanakupea mwili mwingine wao wa kimapepo. Pia na zako zirudi katika jina la Yesu. Asante mwanangu, nikikuona naona ushuhuda. Nashukuru mpaka una sweat. Umesweat kwa nini sasa? Eh? Unakula vizuri? Hebu ongea na microphone. Sasa unakula vizuri?
Nakula vizuri.
Unalala vizuri?
Nalala usingizi saa hizi.
Mbeleni ungelala?
Singelala kwa sababu ya maumivu ni mingi.
Na apokee ndoa, na apokee watoto, na apokee maisha mazuri, na apokee kazi yake irudishwe katika jina la
Yesu.
Na hiyo yenye alikuwa amebeba ya yule, si yule amchukue pia hiyo, si achukue mwenye alimbebesha, kwani itaenda wapi? Sirudi mahali ilitoka, ama iende kwa watoto wake? Inawezekana hivyo kwa jina la Yesu. Kwani wewe peke yako ndio unafaa kubeba mapepo za mateso na magonjwa? Hiyo mapepo aliyekubebesha afanye nini? Abebe yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweza beba. Mungu amekupumzisha na hizo maroho Mungu amekuondolea zirudi mahali zilitoka. Kama yule ndiye alituma zirudi kwa na zirudi zikiwa mingi huko. Unajua Biblia inasema pepo moja ikienda ipate nyumba ni safi, inaitanga zingine, inaanza kuziambia kujeni, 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 kansa kujeni, kuumwa na kichwa kujeni, kuumwa na miguu kujeni. Wanakuwa wengi. Hivyo ndio wanafanyanga kazi. Back to tunasema back to, sema back to sender. Sema roho yoyote inayopigana na maisha yangu, back to sender, irudi mahali ilitoka katika jina la Mwanangu. Mungu akubariki. Hiyo ni ushuhuda mzuri. Ubarikiwe na watumishi wa Mungu wamekuombea.